Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Yeah, mtazamaji wa Drama TZ bwana, kitu ambacho kimetokea siku ya leo sio kigeni sana, ni kwa sababu kama vile tunavyomfahamu kwamba Nasib bwana Diamond Platnumz ni mzee wa kupull big number, yani ni msanii ambaye kutokea pande za East Africa ambaye anavuta namba nyingi au anafanya vizuri na ngoma zake huwa zinakwenda kwa muda mfupi tu, zinafanya vizuri katika platforms tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba moja kati ya chati kubwa sana duniani, hii hapa naizungumzia Billboard chart, ambayo hii Billboard bwana ndio chart ambayo hata kule Marekani inakimbiza, ndio chart ambayo kiukweli ndio kama vile kipimo cha mziki wenyewe. Sasa kuna hii hapa bwana ni Billboard Charts Africa, ambayo wenyewe bwana wametoa listi ya nyimbo 10 bora kwa upande wa Afrika Mashariki, yani 10 top 10 songs in East Africa. Katika listi hiyo bwana ni kwamba Diamond yeye mwenyewe ameiposti listi hiyo bwana katika Instagram story yake pale juu kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba what's happening, what's popping, kitu gani kinaendelea katika suala zima la mziki mzuri upande huu wa Afrika Mashariki. So amedondosha listi ya nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri sana kwa mujibu wa chati hiyo ya Billboard Chart Africa, ambapo katika nyimbo hizo 10 ni kwamba kama vile design Alikiba bwana amekuwa kule kwenye mkia, yani mkiani, ni kitu ambacho kiukweli kinashangaza au kimeshtua watu wengi. Kwa nini? Au ndio vile kwamba kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki tunavyofahamu ni kwamba Alikiba ametoa ngoma inaitwa Dodo na imepokelewa vizuri sana, labda tuseme labda kutokana na ile time ambayo imetolewa na time ambayo hii chart imetolewa ndio inaweza ikawa imesababisha vitu kama hivi kutokea, lakini nyimbo ya Alikiba haijafanya vizuri sana katika chati hizi kama vile watu walivyokuwa wanategemea. So naweza nikakudondoshea hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 10 kama ilivyo top 10 ya pa countdown, ili ujue kwamba namba ngapi imeshika namba 1 na ipi imeshika namba 10. Nikianzia kuanzia namba 10, yani ikiwa kama ni countdown kuanzia namba 10 mpaka namba 1, kwa mujibu wa Billboard Africa, Billboard Chart Africa, ni kwamba nyimbo bora 10 kwa Afrika Mashariki ni hizi hapa. Naanza namba 10 ni Official Alikiba ambao ngoma yake inakwenda kwa jina la Dodo, hiyo ndio imeshika namba 10. Na tukija kwenye namba 9, huyu hapa bwana ni Femi One, Utawezana, kutoka pande za Kenya. Namba 8 ni pia vile vile ni kutokea pande za Kenya, huyu hapa ni rapper anafahamika kwa jina la Khaligraph Jones, wimbo wake unaitwa How. Tukija kwenye namba 7, huyu hapa ni Mtanzania, hii hapa inaitwa Te Amo ya Rayvanny. Tukija kwenye namba 6, si wengine bali ni Suzana by Sauti Sol kutokea pande za Kenya. And then tukija kwenye namba 5 tena, hii hapa amepiga back to back. Namba 5 pia tumefunga hapa na Sauti Sol, wimbo unafahamika kwa jina la Brighter Day. Naam, tukiendelea kwenye namba 4, huyu hapa anafahamika kwa jina la Chris Kiaga, nyimbo inaitwa Chain Chain. Namba 3 hii hapa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ngoma inafahamika kwa jina la Gere. Tukija kwenye namba 2, huyu hapa ni kutokea Kenya, huyu ni rapper anayefahamika kwa jina la Octopizzo. Katika chati hii bwana kidogo imeleta tofauti kidogo, ni kwamba Octopizzo amemkimbiza mpaka rapper mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi pande zile za Kenya na ameshabeba tunzo kibao international. Hapa Khaligraph Jones amekimbizwa yeye akiwa namba 8 na wimbo wake wa Hao. Octopizzo yeye amekuwa namba 2 na wimbo wake unaofahamika kwa jina la Cheche. Tukija kwenye namba 1, namba 1 si mwingine bali ni Diamond Platnumz na wimbo wake ambao ni hii hapa ni hit song, ni worldwide, inafahamika kwa jina la Jeje. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Diamond mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye pale juu katika Insta story akiwa anamaanisha kabisa kwamba bwana namba 1 ni Diamond Platnumz kwa upande huu wa Afrika Mashariki. Dondosha maoni yako katika comment section, kwa nini unafikiria labda Diamond amekuwa namba 1 na wimbo wake wa Jeje na Alikiba naye amekuwa namba 10 na wimbo wake wa Dodo. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, unafikiria kwamba sababu ni nini, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu ili upate update kibao kem kem exclusively hapa hapa. That's it. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe. Yeah.